Kuna kisa cha kushangaza, kisa ambacho kinatatanisha kutoka kaunti hiyo ni kwamba wakazi wa kijiji cha Madivini wamepigwa na butwaa waliposhuhudia ng'ombe wa mkazi mmoja akijifungua ndama wa miguu miwili. Mwenye ng'ombe huyo Augustus Lumwachi ameshangazwa na kisa hicho, akisema kuwa alimnunua ng'ombe huyo miezi 2 tu iliyopita akiwa mjamzito. Tupate taarifa hiyo.
Wakazi wa kijiji cha Madivini, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamebaki vinywa wazi baada ya kukumbwa na kisa cha nadra ambapo ng'ombe wa mkazi mmoja alijifungua ndama wa miguu miwili kwa njia ya kutatanisha. Mmiliki wa ng'ombe huyo Augustus Lumwachi anasema alinunua ng'ombe huyo miezi 2 iliyopita akiwa mjamzito, japo mshtuko ni kujifungua ndama wa miguu miwili na sasa anatakiwa kumkamua na kumpa maziwa.
Ningali nimeshangaa, watu wamekuwa wengi wanaoingia hapa wanashangaa, wageni wametoka mbali na mbali, wote wakiingia hapa wanashangaa. Ndama mwenyewe ni mzima, ana maumbile yote ya ng'ombe isipokuwa tu miguu ya mbele ndio hana, na ni ng'ombe ana afya njema, hata maziwa anajaribu kukamua kwa mama, naweka kwa chupa na mnywesha. Kwa hiyo ndama ana afya na anaweza pona na anaweza survive, lakini tu nafasi ya kumshughulikia ndio naona ni ngumu. So hii veterinary naweza wapa waitunzie huko.
Wananchi wa eneo hilo wakiongozwa na Bernard Avuraka na Tifina Inziani wakionyesha kushangazwa na tukio hilo la ajabu kijijini humo.
Tangu nisaliwe mimi ni miaka 64 sasa saa hii, tangu nisaliwe sijai kuona hii maneno, lakini kwa redio natangazwa nasikiaga kwa sehemu zingine, lakini leo meona, nimeshuhudia, meona kwa macho. Nilikuwa nafikiri ni ndoto, sasa meona na macho.
Sasa mi hadi mimi nilikuwa tu napita, mori wangu akakuja akaniambia sijui hapo hivi ati kuna ng'ombe hapo hivi imezaa kimkidi hapa na mguu mbili, hadi nikashangaa rada ni gani. Western sana sana ndio hizi vitu hufanyika.
Tulitoka tu kwa kanisa wote tukakuja hapa tukaona maneno hii ile sijaonako tangu nisaliwe. Niko na miaka zaidi ya 60 saa hii.
Mwakilishi wa serikali ya kaunti hiyo Gideon Mutsami ameitaka idara ya serikali na idara ya mifugo kutafuta njia ya kutatua chanzo cha ng'ombe wa miguu miwili.
Kwa hiyo ni muhimu katika Kakamega County, Wizara ya Kilimo, idara ya mifugo waweze kufanya research nyingi kuweza ku come up ama kupata jawabu ya occasions ama masuala kama haya so that the community can understand now how and why we have such cases in our communities.
Najua shule yenye alifanya
Bwana maja kunaona yana makolo ndi.